Shamba lake lina walinzi. Hivyo hizo daraja waliovunja wananchi wamevunjaje kama shamba kweli lina walinzi? Madaraja hayakuwepo, tulikaa pale ndani. Huyu mama alisema kwamba tuende tukaanze moja na serikali ya kijiji, lakini hatukumwona amezama, ameingia mtini, ndio leo anakuja. Sasa kwenye hili sisi tumefanya nini?
Shauri zaidi kwamba nyumba za watu kwenye mgogoro huu sasa, tunapokwenda kuamua, tunapotatua kwa busara, tuangalie makazi ya watu yasiguswe na mgogoro huu tena.
Utakapokaa nao hao wawekezaji watutambue na sisi ndio wale tulioletwa, tumezaliwa kwa sana kina babu. Hata Mungu amesema mpende sana jirani yako. Hawa hawata ujirani hawana. Yeah? Maana yake hivi nafika mahala hata kama umeifiwa hawatusaidii.
Tunakuomba upimaji ufanyike upya, kwa sababu ile iliyofanyika ni uongo. Tunaomba kama ni GPS, kama ni nini, kama ni nini, ije ianze upya, na wewe ukiwepo ubaini uone kwamba ni kweli hapa ni hapa ni hapa, imekuja 145 au 2000 au elfu ngapi. Sasa huyo utuambie wananchi, serikali imesema hivi na hivi na hivi, mnaweza au hamwezi?
Kuna mawaziri wamekuja kwa mapenzi mazuri na wananchi wakirudika ukazungumza kama hili. Mimi nimekaa na mawaziri wengi wamekuja na nazungumzaga tu. Nazungumzaga tu. Lakini mimi nimeanza kuzungumza na miaka 35 mpaka sasa hivi na miaka 65 hakuna kitu kinachoendelea. Huu ndio nakwambia ukweli.
Tunakushukuru, tunakuombea kwa Mungu na tunaiombea halmashauri yetu kwa Mungu kwamba malizeni huu mgogoro ili wananchi wakae vizuri na wawekezaji.
Amen. Kwa hiyo ninachokuja kuambieni nyie, kwanza ni utulivu. Kitu kikubwa kabisa kitakachotutawala hapa ni utulivu wa jinsi sasa tunavyokwenda kukubaliana mfaidiko wa vile vijiji vitatu kupata maeneo ambayo wanaweza kaendesha maisha yao. Na kwa muundo huo bado tusisahau kwamba uwepo wake huyu mwekezaji kwenye maeneo haya ni halali. Ninachotaka kuambieni kwenye kipindi hiki ambacho tunakwenda kuyaweka haya mambo vizuri, ushabiki hautakiwi. Lazima tutangulize nini? Hekima. Tusipokuwa na hekima kwenye kutembea juu ya jambo hili, bado hapa nimeambiwa kila siku wengine kesi mahakamani mara nini. Ujio wangu ni kuja kusimamisha habari za kesi, tukakae kwenye meza tuyamalize, wananchi waishi kwa amani.
Nakubaliana na wewe 100%. Na lazima kama mwekezaji mimi, nia yangu ni nzuri, sio kuja kuleta vurumai. Nia yangu ni nzuri na kuendeleza hiyo nchi kiasi ninachoweza kwa uwezo wangu, lakini siko hapa kunyanyaswa na kutumika vibaya.